Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala Dr. Daniel Nkungu amesema hospitali hiyo imekuwa ikihudumia wagonjwa wengi kuliko uwezo wake, ambapo katika jengo la watoto Njiti lina uwezo wa kuhifadhi watoto 20 pekee, lakini kwa siku ya leo kuna watoto 70, jambo ambalo amesema kunahitajika nguvu za pamoja kusaidia hali hiyo. Dr. Nkungu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati balozi wa Dorothy Mollel Foundation na DTB Mbwana Samatta alipotembelea wodi ya wazazi ya hospitali hiyo kwa lengo la kujionea changamoto zilizopo pamoja na kutoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wakina mama na watoto waliopo katika wodi hiyo.
Ndani tuna uwezo wa kutunza watoto comfortably ni vitanda 20. Lakini sisi kwa 70 leo tunaona pameachia, kwa sababu kuna wakati huwa wanafika watoto mpaka 120, 150. Kwa leo sisi tunaona kama hawako wengi, lakini uwezo halisi wa neonatal ward ni wa vitanda 20, hivyo ni kwa wamama 20. Kwa mama mmoja na kitanda kimoja na baby cot moja. Basi hiyo ndio standard iliyotakiwa kuwepo. Lakini kwa sababu hatuwezi kurudisha mgonjwa, na hii ndio hospitali pekee ambayo ndio kimbilio lao walio wengi, tena wale wa uwezo wa kawaida kabisa. Kwa hiyo tunawapokea wote, wale tunaweza kukaa nao hapa tunakaa nao, wale ambao labda matatizo yao ni serious sana tunawapeleka labda Muhimbili au Mloganzila. Lakini uwezo ni kama vitanda 20 kama nilivyosema.
Hospitali zipo lakini space kidogo inakuwa inabana na wagonjwa wanakuwa ni wengi. Lakini kitu kilichonivutia zaidi ni kuona wamama wote wamekuwa wana furaha na wanaishi kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Wanaishi kwa umoja, wanafurahi, na nafikiri ndio jambo kubwa ambalo nimejisikia vizuri sana kuwaona wakiwa wanafurahi na wanaishi pamoja, pamoja na ufinyu wa nafasi. Mimi nafikiri nitajaribu kutumia nguvu yangu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa nguvu. Nitajaribu kutumia nguvu na kujaribu kushawishi wengine kuona ni kiasi gani tunaweza pia kuelekeza macho yetu katika upande wa hospitali, especially kwa wamama ambao wanajifungua.